Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumeanza mechi vizuri na tumecheza mechi nne mpaka sasa kwenye championship. Tumepoteza mechi tatu, tumetoa sare mechi moja. Ukiangalia kwa mtazamo, hali sio nzuri. Kwa hiyo tumechukua hatua juma hili, vikao mbalimbali vimefanyika namna gani tunaweza kurudisha hali ya ushindi kwenye timu yetu. Tumekaa kikao cha kamati tendaji, weekend hii tutafanya kikao cha wazee, lakini weekend inayokuja tutafanya kikao cha wanachama. Hii yote ni kuhakikisha timu yetu inapata nguvu na tunarejesha ile nguvu ambayo tulikuwa nayo. Kumbuka kwamba msimu uliopita sisi tulikuwa mabingwa wa First League. Kwa hiyo hali imetuyumbisha kidogo. Imetuyumbisha kwa sababu gani? Tuna sababu inawezekana mbili au tatu. Jambo la kwanza, asilimia kubwa ya vijana ambao tunao sisi ni vijana ambao wanaanza kucheza michuano ya Championship. Hilo ni jambo la kwanza, kwa maana wanajifunza, wameona, wamekuwa surprise na ugumu wa ligi ulivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, tuna changamoto ya kiuchumi. Tuna changamoto ya kiuchumi kwa maana ya uwezeshwaji, hatuko vizuri sana kwenye uchumi. Hiyo ni changamoto ya pili. Lakini changamoto ya tatu unaweza kusema kwamba ni mazingira tu yenyewe na hali halisi. Tunakosa pia mshabiki wetu wa 12, kwa maana mara baada ya matengenezo ya uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, tunalazimika kucheza kwenye uwanja wa Jamhuri kama uwanja wetu wa nyumbani. Sio jambo dogo kucheza kila mechi kwenye uwanja wa ugenini, yaani sisi tunacheza kila mechi uwanja wa ugenini. Kwa hiyo hayo ndio sababu ambayo inawezekana imepelekea sisi kuyumba kidogo katika mechi hizi nne zilizoanza. Tumechukua hatua, tumeanza kufanyia kazi hizi changamoto ambazo zimetokea sasa. Uongozi wetu chini ya mwenyekiti Ramadhani Sadiki wanafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha tunarejea katika hali ya ushindi. Tuna mechi takribani tatu ambazo tutakwenda kuzicheza nje. Tayari mipango mikakati tushaianza kuhakikisha timu yetu inapata matokeo katika hizo mechi, na nikuhakikishie kesho kutwa tarehe 19 tunacheza na Geita Gold. Sisi tunasema pressure kwa mpinzani. Geita Gold pamoja na kwamba ana matokeo mazuri, lakini sisi tumeshaamua kwamba sasa basi kwenye kuwa na mwenendo mbaya kwenye michuano ya Championship, sisi tunakwenda kuanza na Geita. Tumejipanga, timu yetu imeondoka jana kuelekea Geita mapema kabisa, tufike Geita tuzoee hali halisi, mazingira, ili wachezaji wetu waanze kufeel ile morali kuelekea katika huo mchezo. Wachezaji wetu wanafahamu tunakwenda kucheza na Geita, ni timu ngumu. Kwa hiyo tayari wanajua, mwalimu wetu ameshatengeneza mpango mkakati. Wakati mwingine tuna baadhi ya wachezaji wetu watatu majeruhi, tuna golikipa, lakini mshambuliaji wetu Mau ambaye tumemsajili msimu huu aliumia katika mechi ya kwanza. Hii yote inawezekana ni changamoto, lakini amerejea. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa kamili katika mchezo wetu na Geita Gold. Kwa hiyo tunachoomba ni sapoti kwa wadau, lakini pia wanatanga watuunge mkono juu ya kuendelea kuisapoti timu yao, lakini pia na kuhakikisha wako bega kwa bega na timu yao ili kuweza kufanya vizuri.